Leo tuna mahafali ya 36 ya kozi ya ukamanda na unadhimu. Kozi hii jukumu lake kubwa ni kuwaandaa maafisa wanafunzi ambao ni maafisa wakuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na pia kutoka majeshi ya nchi rafiki kwa ajili ya kuweza kuwa tayari kufanya kazi kwa ngazi za juu kwenye majeshi yao. Kozi hii ilikuwa na wanafunzi idadi 67 ambao katika idadi hiyo 51 wanatoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na 16 wanatoka katika nchi marafiki. Nchi hizo ambao tuna wanafunzi wawili wawili ni pamoja na Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya na Malawi. Nchi zingine ambazo tuna wanafunzi moja moja ni Nigeria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ufalme wa Eswatini, Msumbiji, Bangladesh pamoja na Misri.
Basi naomba nitoe rai kwa wahitimu kutoka mataifa rafiki mliopo hapa leo kudumisha ushirikiano baina ya majeshi yetu kama maafisa nguli wa taaluma ya kijeshi, pia ni wataalamu wa kutatua migogoro na wataalamu wa kutatua migogoro. Ni vyema basi tukatambua kuwa kama migogoro hubadilika, basi hata mbinu za kutatua migogoro hiyo nazo hubadilika. Najua kwamba kazi ya jeshi si kazi rahisi hata kidogo. Najua kwa sababu nimekuwa nikiuliza hili swala mara kwa mara, kwa nini wanawake ni wachache, lakini kuona kwamba tuna 16 kati ya 67 ni maendeleo makubwa. Kwa hiyo tu nitoe wito kwa kina mama wenzangu, kina dada, kwamba endeleeni kujiunga na jeshi, lakini kikubwa mnapopata nafasi hizi mjue kwamba mnatakiwa kutumia bidii, mnatakiwa kuendeleza weledi wenu. Si kazi rahisi. Kwa hiyo mkifika ukapata nafasi, basi hakikisha kwamba wanauke wako unauweka pembeni, unasema mimi ni mwanajeshi.
Naitwa Meja Sadiki Ahmed Raisi, ni muhitimu wa kozi ya ukamanda na unadhimu. Mimi nikiwa kama muhitimu wa shahada ya uzamili, tumeweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na utatuzi wa migogoro na mazingira mbalimbali kuhusiana na jamii inayotuzunguka na dunia kwa sasa kadri inavyoendana kutokana na changamoto zinazojitokeza mara kwa mara hapa Tanzania na nje ya Tanzania.
I'm Colonel Miriam Chinema from Malawi Defense Forces. We've been accorded with excellent knowledge and skills, which is going to help us when you go back home to our countries to change so many things in our formations and units.